Leo nataka nikwambie kwamba mapenzi ni dhana ambayo ipo akilini mwako. Dhana ile unaipasivu vipi au unaitoa vipi? Unaiona ni dhana ambayo inaleta furaha au inaleta maumivu kwenye maisha yako? Ni dhana ambayo inafurahisha au inasikitisha? Watu wengine kwa sababu ya dhana zao kwenye maisha wamejikuta wakiteseka ndani ya mahusiano, lakini wengine kwa dhana zao kwenye mapenzi au kwenye mahusiano wamejikuta wakifurahia mahusiano. Ukiingia na dhana kwamba mapenzi ni furaha, mapenzi ni kudeka, utaumia maisha yako yote. Lakini ukiingia kwenye mapenzi kama ni dhana ya kwamba wekeza ni wekeze, kuna maumivu, kuna kusalitiana, kuna kuachana, kuna kugombana, lakini pia kuna kupatana, hapo mahusiano hayatokusumbua. Ndio maana nakuhitaji kwamba wewe, inawezekana ni dada, ni kaka, unataka uingie kwenye mahusiano, lazima ukae chini, utafakari, ujue kwamba naingia kwenye mahusiano, lakini najua kumbe mahusiano yana uwezo wa kukupiga upofu, usielewi njia ipi sahihi ya kupita. Kwa kama naingia, basi niwe nimeshagundua kwamba mahusiano haya nayoyaingia, lakini nina kitu, nina option, nina plan B kwamba haya mahusiano naingia yakiwa ni mzigo, yakiwa hayana focus, yakiwa hayaendani na kile kitu, ndoto zangu, kusudi la Mungu kwenye maisha yangu, basi hayo mahusiano niwe tayari kutoka haraka sana, niwe tayari kuyakimbia mapema sana kabla sijapoteza muda na kuchelewa kwenye kusudi la maisha yangu. Nataka nikwambie kwamba ukikaa vibaya, ukaingia kwenye mahusiano ukiwa na uhakika 100% kwa mpenzi wako, ni sawa una uhakika 0%. Ni kama una maumivu 0%. Mpenzi haaminiki, mpenzi anabadilika, mwanadamu ana kasumba ya kubadilika. Sio mtu ambaye kwamba 1 kujumlisha 1 ni 1. Muda mwingine atakwambia 1 kujumlisha 1 ni 11. Nataka nikwambie kwamba maisha yako sawa, unayafurahia mapenzi, unataka ukimbilie mahusiano, umemwona mtu amekutongoza au umemtongoza mtu na ukaona kweli huyo anafaa, ukaona sura yake, umbo lake, mwenendo wake na vitu vingi vingi, ukavichunguza ukaona yes, this is the best. Lakini hichi hichi ulichokiona kwa muda huo inawezekana ni kopi ya kitu kibovu kilichojificha ndani yake, kwamba anakuonesha kama trailer, ila mchezo bado haujaanza, movie bado haijaanza. Ndio maana nakwambiaga kwamba mapenzi ni kama movie. Yale unayoyashuhudia, unayoyawaza, unayoyatafakari kwamba unaenda kuyapata kwenye mahusiano, huenda yawe vice versa na kile kitu. Lakini sikuogopeshi, sikutishi na sisemi usipende, ila lazima uingie kwenye ufahamu na akili zaidi kuliko kuzama kihisia. Mapenzi usiingie na hisia. Mapenzi ingia na ufahamu wako. Watu wengi wanaoumia kwenye mapenzi ni kwa sababu wanadhana kwamba mapenzi ni hisia. Lakini ukiingia kwenye dhana ya hisia, siku hisia zikiisha kwa mtu, basi utamwona hafai, utamkimbia. Ndio maana watu wengi ambao wanaingia kwenye mahusiano hawana ufahamu huo. Unaingia na mpenzi wako, unashangaa mwanzoni mambo safi, labda mnatoka out, mna enjoy, mnakula bata. Sasa baadaye kadri mnavyozoeana, yale mahaba yanazidi kupungua, na kadri yanavyozidi kupungua mnakuta mnazoeana, na kadri mnavyozoeana unamuona sasa ni mbaya, kama ni mzigo, kama ni adui, kama ni uchafu kwenye maisha yako. Sasa usipokuwa na ufahamu wa kawaida na ukawa umeingia kwenye mahusiano kwa hisia za kimapenzi, za kingono na mambo kama hayo ya kusisimua mwili tu, hauna malengo, hauna focus na hauna mpango wa msingi wa kutengeneza ndoa, familia, watoto na kuishi maisha ya utajiri na mafanikio hapa duniani, basi kila siku ya Mungu utakuwa unafanya bad choice kwenye maisha yako. Unaingia hapa, unatoka hapa. At the end of the day, sasa kadri unavyozidi kwenda unachoka, unazidi kukaribisha vitu vibaya kwenye maisha yako, lakini at the end of the day utajikuta unafika kule unakokuhitaji. Umeshachoka, hautamaniki na umeshatumika vya kutosha, si mwanaume si mwanamke. Nataka nikwambie kwamba Mungu amekuumba akakupa thamani ndani yako, na ile thamani kwenye mahusiano yako lazima uilinde, na njia pekee ya kufanya mahusiano yako yadumu milele ni kutozama kwenye mahusiano kichwa na miguu. Amini kwamba sawa, tumeingia kwenye mahusiano na mtu fulani, lakini lazima nitengeneze mazingira kila siku nionekane mpya.
Usiingie kwa force sana kwamba kufanya tendo kila wakati, hapana. Kuna kipindi lazima uweze kuretrieve yale maisha yako uyaboreshe, ili ukikutana na mpenzi wako, yani kama mnaanza upya. Kwa mapenzi ni mbwembwe, utundu, ujanja wa kuzidi kutengeneza umbali zaidi kwa namna fulani, ili ule umbali ulete ukaribu wa kimahaba. Kwa hiyo umbali utakaoweka na mpenzi wako ndio ukaribu wa kimahaba utakaozidi kutengeneza. Lakini ukaribu utakaokuwa unauweka na mpenzi wako ndio umbali wa kimahaba unazidi kuweka. Asante sana, naitwa Coach Johaness John. See you on the next lesson. Asante sana.